Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnara.
Anyway, tumewekewa Aden Duale hell. These are the same people who are still saying that Moi is the president. Monkeypox inaweza kuja tudungwe vaccine ya corona. I'm just saying.
Aden Bare Duale sasa amekabidhiwa funguo za jumba la afya na sasa ndiye daktari mkuu nchini. Aden Duale akitwikwa jukumu la kustahimili mawimbi ya SHA na kunyoosha wizara ya afya ikiwa ni pamoja na kutatua shida za madaktari na wauguzi nchini. Mpango wa SHA umekuwa na msukosuko chungu nzima, na pengine hatua ya Rais William Ruto kumpokeza Duale sindano ni kujaribu kutibu wizara hiyo.
At this rate, many reshuffles in the Ministry of Health, Kaongo should be the CS now. He doesn't need anyone else. He just needs to take this docket by himself alone.
Kama kuna president ametapatapa na serikali yake ni Ruto. Yaani amalizi kupanga serikali. Cabinet reshuffle imefanywa sijui mara ngapi. Huyu awekwe huku, atolewe kesho yuko pale, atolewe amewekwa wapi, huyu ameingizwa, huyu ametolewa, huyu hey! Wale watu wa kumi bila brain, simsaidieni huyu president wenu apange serikali. Hii government itaanza kufanya kazi lini? When? Ati sahi of all people, ati sasa Duale ni waziri wa afya. Wa kutibu ngamia ama huyu ni waziri wa afya wa nchi gani? What is this? Ai, huyu president preso tulia. Utoe huyu umweke hapa. Maana nini? Upue, ni kama mtu anatangatanga kupanga nyumba yake. Leo kiti iko kwa mlango, kesho kutwa kiti iko katikati, mara kiti imesukumwa ukutani, mara kiti imetolewa nje. Tulia bana. Si uamue tu ufanye kazi na wenye unataka kufanya nao. You are ever pangering your serikali. Watu wa kumi bila brain, saidieni president wenu. Ni kama amechanganyikiwa hata na hii government. Yani amebadilisha kila mtu, mpaka deputy wake alibadilisha, akaweka mtu mwenye hata ta ta ta. Hii serikali itatulia lini? Ifanyie watu kazi. Hii kupangwa tu. Kupanga, kupanga, kupanga.
Apparently, truthful men hawatakikani kwa hii government. If you cannot sing William Ruto's song of corruption, impunity, murder and whatever, if you are questioning your boss, if you are following the constitution, huwezi wekwa na William Ruto. Now, CS Muturi wa public service has been sacked to be replaced na Geoffrey Ruku, ni MP wa Mbeere South ama Mbeere North. Now, Deborah amepelekwa kwa environment. Duale na yeye mwenye alikuwa kwa environment amepelekwa kwa health. Haya, bibi ya aliyekuwa senator wa Baringo, ni senator wa Baringo mwenye alikufa, na yeye amenominatiwa kuwa gender. Kiti ya gender imekuwa hivyo sijui kutoka hadi lini. Sasa wewe kama una dance kwa song ya William, wewe hamsikizani. If you can't, like I mean, if you can't dance to his song, nyinyi hamuelewani nyinyi. Kama wewe ni mtu ambaye uko straight, corruption na nini, ukimwambia maneno, umwambie maneno venye iko, nyinyi hamsikizani. Now you can see the kind of government we have, the kind of president we have. Jana si alisema CS Muturi was akiwa Attorney General alikuwa incompetent. Now Muturi na yeye akamwambia according to constitution, sijui the fund ya tourism sijui ilikuwa nini, kumbe hata haikuwa kitu kwa constitution. Now William Ruto, we need to send this person home bana. As early hata before 2027. What are we waiting for? Alafu unasikia nyanga wengine sijui sasa watu wa Embu wamereplacewa Ruku ati ikuwe hiyo kiti imerudi nyumbani. Niulize, kwa Embu yote ni nani amepata opportunity? Apart from Ruku mwenye bado ni MP, yeye ndo amebenefit. Ni nani mwingine amebenefit? Hakuna. Huh? This is a filthy system. William Ruto needs to go home and he must go.
And let me tell you, this government keeps on reshuffling. Yani in 3 years kitu imefanya ya maana ni kureshuffle tu. Firing and hiring, firing and hiring.
There's nothing it has done actually. I'm telling you. Kama uko na macho utaangalia. Actually, this is a clueless government. And I'm not even afraid to talk about it. How can you just be doing this all the time now you don't deliver to your people? All you have is tutafanya, tumetenga. Hivyo tu. Peke yake. Mukitenga pesa munaweka kando. And reshuffling, hiyo ndio kitu mnaonyesha watu. What's that? To this point, Kenyans are tired. They are tired. They want something. Something that they can see. Something tangible. Si mdomo. No. Anyway, aluta. Aluta, you continue fire and higher. Tutaangalia tu. Yeah. Uzuri macho tulipewa kubwa. Na kuita watu incompetent.
I am telling you, mark my word today, the day SHA takes root, 60% of the many clinics you see in estates, they will close. Most hospitals that you thought were doing good work were open because of the fraud that was taking place in NHIF. So you can find Kenyans today. I found a member of parliament this morning, and he told me my mother is being treated for dialysis in one of the hospitals for free for the first time. So don't listen to the propaganda. The people who are fighting are the cartels. And the president yesterday said he will not oversee one shilling.
Let me analyze to you Kenyans why Ruto made the reshuffles that he has made in the cabinet. Number one, ikuwe kwa akili yako that Ruto has never reshuffled the cabinet for the sake of service delivery to mwananchi wa kawaida. Either inakuwaga he's a dealer all because of politics. Hizo vitu mbili. Number one, why did he take the wife to the late Baringo senator Cheptumo as a cabinet secretary? Because people of Baringo wengine walikuwa wamemwambia hiyo muhula imebaki, they will vote for Cheptumo's wife to lead them kama senator, amalizie kwenye Cheptumo angemaliza mwenye alikufa. But Ruto kwa sababu ya siasa anajua if Cheptumo's wife goes to the ballot, he will be weak and he will be defeated by a guy called Gideon Moi in Baringo. So anatoa the wife to Cheptumo, amweke kwa cabinet, ndio atafute a very strong person mwenye anadhani strong huko Baringo, amweke ashindane na Gideon, aone kama bado ako na watu huko Baringo. Hajaweka huyo bibi ya Cheptumo because atiende agenda a deal na mambo ya Kenya au service delivery. No, Ruto is just looking at that seat of the Senate. Mtu mwenye anaweza pata strong that woman mwenye anaweza shinda Gideon Moi. That is the only reason. Number two, kwa nini anatoa mtu MP, a guy called Ruku huko Embu, anamweka kama cabinet secretary na kuna watu wengine huko Embu ambao wamesoma? Ruto is creating a by-election in Mount Kenya region yenye anaona like possibly hapo Mount Kenya East, Tharaka Nithi, Embu hapo akifanya akijitahidi kidogo anaweza win. So he is creating a by-election pale Embu ndio aone akijitahidi na pesa na machinery, akiweza kuchukua hiyo seat atapass information to the rest of the Mount Kenya that he still has Mount Kenya. So usidhani amechukua huyo Ruku akamweka cabinet secretary akamtoa MP ati kwa sababu that guy can perform. No! Ruto anataka kujipima na watu wa Mount Kenya kama bado anaweza mchagua through Embu, na ameona that is the easiest route. Hapo akijipanga vizuri, maybe he can retain that seat with money, with influence, everything, because even of Kindiki. That is the reason he have taken that Ruku, nothing else. Kwa nini amerudisha Duale kwa Ministry of Health? Kwa sababu ya deals. Penye wamefika saa hii, these people, they just want to make money and just go. Are we together? Muangalie Ruto reshuffles in two things. Anything that Ruto does, mnaangalia in two things. Either deals ama siasa, nothing more.
Tuliagree ni lazima tu analyze all the occurrences deeply, deeply, deeply. Leo President William Samoei Ruto amefanya reshuffle ya mawaziri. Three important things you must know. Very important. Number one, Baringo people, this message is for you. Number two, the people of Mount Kenya, more so Mount Kenya East, this message is for you.
And then number three, the people of Bukusu community. This message is for you. I'm discussing about three people who have been affected by this reshuffle. Ya JB ni tamu zaidi, tunaachana nayo kwanza. Tuanze na Deborah Barasa. Mbona Deborah Barasa ametolewa pale kwa Ministry of Energy, Health, Ministry of Health, akapelekwa pale kwa Ministry of Environment? Hiyo imefanyika kwa sababu William Ruto ni mtu wa deals. Na Deborah Barasa alikataa kufanya hizo deals za ukora za William Ruto. Deborah Barasa alikataa kudefend SHA, alikataa kudefend SHIF na alikataa kudefend ukora inafanyika pale KEMSA on medication. So that one aside, Bungoma you have lost, mumepeleka kwa environment. But another thing that Bungoma has lost, or the larger Western region now has lost. Unajua mtu akigonjeka pale Western region, serious matter yenye inahitaji referral, ni lazima aende mpaka Eldoret, Moi Teaching and Referral Hospitals. Why does that happen? Because Western region has no such a facility that can treat extreme ailments. Deborah Barasa was there, and plus Nakhumicha was also there. She was dismissed. Barasa now, instead of being dismissed, amepigwa transfer. Yeah, na nyinyi bado hamjapata referral hospital. So watu wa Western sijui mtaipata hiyo referral lini kama watu wenyu wamekuwa kwa hiyo kiti ya health na hawajawapatia a major referral hospital. Number 2, effect za Wetangula pale kwa cabinet zinaendelea kunyongwa. Wetangula sasa saizi ni mtu wa kupanda miti. Ministry yenye Wabukusu alikuwa ameambiliwa ya maana ndio hiyo imeenda. Alafu nyinyi ndio mnataka kudharau watu wa Mount Kenya ambao wakati mambo ilikuwa inawachemkia walikuwa wanasimama na nyinyi. The people of Mount Kenya made the first person from Western Kenya, that is Bukusuland, to be a vice president. That is Michael Kijana Wamalwa. The people of Mount Kenya came back there and took your own son Eugene Wamalwa, wakamfanya CS, CS kubwa kubwa, devolution, water, agriculture, kubwa kubwa for the last 10 years, mpaka akaretire kuwa Minister of Defense. Kuna siku watu wa Mount Kenya waliidharau watu wa Bukusuland, tuwakapatia vitu ndogo ndogo kama kupanda miti. Unaweza tuaje CS from health unampeleka apande miti? Hiyo ni demotion kwa watu wa Mulembe Nation, mnadharauliwa.